A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajah. Qala al-bari azza wa jalla fi muhkami kitabih. Bismillahir rahmanir rahim. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tumekutana tena mpendwa mtazamaji katika mfululizo wa mazungumzo yetu kuhusiana na njia za kuthibitisha mwezi. Katika vikao vilivyopita tuliashiria njia mbili. Ya kwanza ikiwa ni kwamba ni mukallaf au Muislamu yeye kama yeye kushuhudia na kuona mwezi. Hiyo ni dalili tosha ya kuthibitisha kuingia kwa mwezi au kuingia kwa ule mwezi unaokusudiwa. Sasa iwe ni Ramadhani, iwe ni Shawwali, iwe ni Dhulqaada, Dhulhajji na miezi mingineyo. Kwa hiyo njia ya kwanza ni wewe kama wewe muumini Muislamu kuona mwezi wewe mwenyewe, hata kama jamii yako iliyokuzunguka haijaona, tumesema hiyo inatosha. Lakini kuona kwako ni kuwa umeuona kwa yakini, usiwe na shaka tena, usiwe na wasiwasi kwamba niona ni mwezi au ni nyota au ni sayari nyingine. Uwe ni uhakika kwamba huu nilouona ni mwezi. Kwa hiyo unapouona ina maana umepata ilmu, na ile ilmu ni hoja kwako. Kwa hiyo inabidi kwa kutegemea hoja ile utekeleze lile ambalo linakukabili mbele yako. Pili, tulisema njia ya pili ni tawatur, na tukafafanua kwamba tawatur ni ile kuenea kwa habari ya kuonekana kwa mwezi kwa mfano, au kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Tawatur ambayo moja ya masharti zake ni kwamba ni watu tofauti, bila ya makubaliano ya kabla, bila ya kupangana kwamba tuseme swala hili na vitu kama hivyo. La, kwa mfano katika mji wetu huu imeenea kwamba mwezi umeonekana, mji wa pili hivyo hivyo, mji wa mwingine pia hivyo hivyo. Sasa hii tawatur inazalisha elimu, sawa. Kwa hiyo inapofikia katika hiyo elimu, ina maana ile elimu nayo au maarifa uliyoyapata ya kuonekana kwa mwezi kupitia njia hii pia inakuwa ni hoja kwako. Kwa hiyo inabidi baada ya hapo utekeleze kile kinachofuatia. Njia ya tatu ambayo tutaanza nayo leo ni ashiyau. Hii ni kwa lugha pia haitofautiani sana na tawatur. Shia ni ile kuenea pia, kuenea kwa habari fulani, yani habari ikaenea na kutangaa sehemu zote, lakini kwa sharti hili ni kwamba ashia, au kwa ibara nyingine unaweza kusema shuhra, kwamba habari hii kuwa mashuhuri na kuenea sana katika nini, katika jamii, lakini kwa sharti hili almufidu lililm, ile shuhura au ule mashuhuri wa habari ile au kuenea kwa habari ile katika jamii kuwe ni kunamfanya mtu apate elimu na maarifa kwamba kitu hiki au mwezi huu umefanya nini, umeenea. Kwa mfano mwezi au tarehe 28 Shaabani, sawa, ni tarehe 28 Shaabani, ikaenea kwamba mwezi umeandama. Je, hapa waweza ikawa ikatufidisha kwamba kweli mwezi umeandama? Kwa sababu kuna kaida nyingine ambayo inasema mwezi katika miezi ya Kiislamu ni mbili, ima ni 28 au 29, 30. Kwa hiyo hakuna pungu chini ya 29 wala zaidi ya 30. Sasa ikaja ikaenea habari tarehe 28, ina maana hii inakuwa ni kidhbu kulingana na kaida zingine ambazo zipo. Lakini ikiwa ni tarehe 28, 29, ni 29 Au la ni 30, ina maana katika ile kwanza ile habari hata ikienea inasadikika, kwa sababu uonekanaji wa mwezi unaendana na hizi siku. Lakini pia wakati tunaweza tukasema kwamba ile habari inaenea, tunaweza tukaangalia chanzo chake ni kipi. Chanzo chake ni kipi? Kwa mfano, kuna watu ambao ni watu makini, ni watu wenye kulinda mawazini sharia, ni watu wenye kufuatilia kwa ukaribu na kwa umakini kuhusiana na masuala kama haya, ndio wanaozungumzia mathalan masuala kama haya. Ina maana kupitia au Waislamu kwa mfano, sehemu za Waislamu katika majumba ya Waislamu na vitu kama hivyo. Ina maana hii jau yenyewe inamfanya mtu aweze kupata matumaini kwamba hizi habari inayotolewa ni habari ambayo ni ya kweli. Kwa hiyo njia tatu ni ashiyaul mufidu lililm, ni kwamba ni kule ueneaji wa habari ya kuonekana kwa mwezi au kuingia kwa Ramadhani, habari ambayo inampa mtu awe nini, inayomfanya mtu apate ilmu na maarifa ya au apate matumaini ya kufanya nini, ya kuonekana kwa mwezi au kuingia kwa mwezi ule. Na hapa hii pia nayo ni hoja, kwa sababu inazalisha ilmu na ilmu ni hoja kwa nani? Kwa yule aliyofanya nini, aliyepata ilmu ile. Lakini pamoja na hayo, kuna riwaya mbalimbali ambazo pia zimeashiria na kuelezea njia hii kwamba zitakapoenea habari za mwezi kupitia njia hii, basi zichukuliwe kwa njia hiyo au zichukuliwe kwamba ni habari za kweli, na kwa njia hiyo mwezi utakuwa umethibiti. Miongoni mwa riwaya ambazo zinathibitisha njia hii, anasema ni muwathaqat Abdullah bin Bukair, ni hadithi ambayo ni muwathaqa ya Abdullah bin Bukair bin A'yun an Abi Abdillah alayhi salam, kutoka kwa Imam Sadiq anasema sum lirru'ya waftur lirru'ya, kwanza funga kwa kuona mwezi na futuru au kula kwa kuona mwezi. Sasa hiyo yaweza ikathibitisha njia ya kwanza kwamba mtu yeyote atakayeuona mwezi hamna haja ya mtu mwingine kumwambia, yeye kama yeye inatosha, ni ilmu tosha ya kwamba mwezi umefika. Lakini mahalu shahidi ni hapa, anasema walaysa ru'yatul hilal an yajia ar-rajul war-rajulan, na kuonekana kwa mwezi si kule kujitokeza kwa mtu au kuja kwa mtu, an yajia ar-rajul war-rajulan, mtu mmoja au wawili, wakasema fayaqulani raaina, wakasema kwamba sisi tumeona mwezi. Wamekuja, wametoka wapi hujui, wakaja wakasema tumeona mwezi. Sio hivyo tu, anasema innama ru'ya an yaqula alqa'il, kuonekana kwa mwezi, kuthibiti kwa mwezi ni pale mtu atakaposema raaitu, mimi nimeuona mwezi. Fayaqula alqaum sadaqa, watu wakasema kwamba huyu anayosema ni kweli. Yani watu wakathibitisha kweli kwamba mwezi umefanya nini, umeonekana. Kwa hiyo hapa ametumia fayaqula alqaumu sadaqa, watu wakasema bana amesema kweli. Anasema hii ni kinaya an shiyai liruya, ni kinaya. Watu wengine wanaposema kweli amesema kweli, ina maana ni kuthibitisha kwamba ni kinaya kuonyesha kwamba kweli huu mwezi umefanya nini, umeenea sehemu zote na umethibiti kwa watu wote. Sasa hii riwaya inaweza ikatumika kwa kuthibitisha tawatur tulioeleza, ambayo ni njia ya pili, au kuthibitisha njia ya tatu ambayo ni nini? Ni shia. Njia ya nne ni kukamilika kwa siku 30 za mwezi wa Shaaban. Kama tulivyosema katika Shaaban au mwezi wa mwandamo wa Kiislamu, imma ni 29 au 30. Usipoonekana 29, ina maana 30 ni lazima lifanye nini? Uonekane, kwa sababu tayari idadi inakuwa imefanya nini? Imekamilika. Sasa hata kama 29 usionekane na labda 30 kwa sababu kadhaa, na katika 30 pia ufanya nini? Mwezi usionekane, ule mwezi mwandamo. Lakini kwa sababu idadi ya siku 30 za Shaabani zimekamilika, ni kwamba inayofuatia sio 31 Shaabani, inayofuatia ni mosi Ramadhani. Kwa hiyo njia ya nne ni kukamilika kwa siku 30 za mwezi wa Shaaban, kwamba katika mwezi wa Shaabani 29 mwezi haujaonekana, 30 haujaonekana. Maadamu siku 30 zimekamilika, basi tunajua kwamba inayofuatia ni mosi na Ramadhani na wala si 31 ya Shaaban. Na hapa Amiri al-Mu'minin Ali alayhi salam anasema, hii ni riwaya sahih an Muhammad ibn Qais an Abi Ja'far alayhi salam qala qala Amiru al-Mu'minin alayhi salam idha ra'aytumul hilala faaftiru, mkiona mwezi basi fungueni. Au shahida alayhi adlun min almuslimin, au wakishuhudia wakitoa ushahidi. Na hapa tutakuja njia ya tano, watu wawili waadilifu wakashuhudia wakatoa ushahidi mbele ya hakim kwamba tumeuona mwezi. Hiyo ni njia nyingine. Ila an qala, hadi akafikia kusema wa in ghamma alaikum, ikiwa katika eneo lenu mahala penu kutakuwa na mawingu kiasi ambacho hauwezekano wa kuonekana mwezi ikawa haupo, kukawa na mawingu yazuiayo kuonekana nini kwa mwezi, anasema fa'uddu 30, basi hesabuni siku 30. Kama ni Shaabani, hesabuni siku 30 za Shaabani. Na kama mlikuwa katika funga ya Ramadhani, mna utaraji mwezi mwandamo wa Ramadhani haukuonekana 29, lakini hata 30 kukawa na vumbi kubwa, kukawa na mawingu meusi kiasi hamwezi kuona mwezi, basi anasema nini? Fa'uddu 30. Kwa hiyo hesabuni siku 30, ima katika Shaabani ili kuanza Ramadhani, au katika Ramadhani kuanza Shawali na kuingia katika nini? Katika Idul Fitri. Hii pia anasema wa in ghamma alaikum fa'uddu 30 laila, ikiwa kutakuwa na sababu. Hapa ni gham au mawingu ametaja mimbabil mithal, kwamba ikiwa kutakuwa na sababu yoyote ya kukufanyeni msiweze kuona mwezi, basi hesabuni siku, kamilisheni siku 30 au hesabuni siku 30. Kwa hiyo hii ni njia nyingine, njia ya nne miongoni mwa njia zile ambazo hutumika katika kuthibitisha mwezi. Hiyo ni riwaya kutoka kwa Amiri al-Mu'minin, lakini pia kuna ijma'i ya Waislamu wote ulimwenguni, wawe mashia wawe masuni na madhahibu zao zote, ni kwamba wote wanakubaliana, hakuna tofauti katika hili, kwamba ikiwa mwezi haukuonekana basi kukamilika kwa mwezi ule, kukamilika siku 30 za mwezi, basi ni dalili tosha kwa kumalizika mwezi ule na kuanza nini? Mwezi mpya. Na hii ni ijma'i kwa Waislamu wote bila tofauti, pamoja na tofauti zao za nini, za kimadhehebu. Hizi njia zingine tulizozitaja, wapo baadhi ya maulama wachache wanaweza wakasema, wanapinga labda moja au ya pili au ya tatu. Sasa hatukutaka kuingia katika tofauti hizo kwa sababu zinahitaji muda kuweza kuchambua zile araul ulama kwa upande wa ulama wa Kishia, lakini pia kwa upande wa maulama wa Ahli Sunna. Kwa Shia ndiyo katika maulama zao wanatofautiana pia katika baadhi ya njia kulingana na dalili kila mtu alionayo, lakini hata kwa upande wa Ahli Sunna kulingana na madhahibu zao pia na wao wana tofauti katika kuzikubali. Lakini kuna baadhi ya njia ambazo wote, iwe ni masuni iwe ni mashia, wote wanakubaliana na hawana tofauti. Mojawapo ni hii njia ya nini Tuliyozungumza ya nne, ambayo ni kukamilika kwa idadi ya siku 30 ima ya Shaabani au ya Ramadhani, na hakuna tofauti katika hizo. Lakini pia kuna nususi nyingi au dalili nyingi kuhusiana na hizo. Njia ya tano iliyoelezwa katika kuthibiti kwa mwezi, na huenda ikawa ndo njia muhimu zaidi kuliko zingine zilizotangulia, ai wa huwa al-umda al-bayina ash-shar'iyya, ni ushahidi. Na bayina shar'iyya kwa upande wa kifiqhi ni kwamba ni shahada ya adlain, ushahidi wa watu wawili waadilifu, au man huwa bihukmihima karrajuli wa mraatain, au wale ambao ushahidi wao ni sawa na ushahidi wa watu wanaume wawili waadilifu. Kwa hivyo tunapozungumza baina sharia, maana yake ni hii, ni ushahidi, kutoa ushahidi wa kuonekana kwa mwezi. Bila shaka utaona kwamba njia hii ili tuweze kuifahamu vizuri au tuweze kuielewa, ni kwanza tupate ushahidi au tuthibitishe kwamba ni vipi inatumika katika au usahihi wa kutumia njia hii katika kuthibitisha mwezi, na kwamba kwa sababu ili iweze kuzingatiwa ni lazima iwe imepata uhalali wa kisheria. Hizo zingine naona tumesoma riwaya zinazothibitisha kila mojawapo. Kwa hivyo pia na hii itabidi tuashirie kwa upande huo. Kwa hivyo ya kwa njia ya tano ni ushahidi wa watu wawili waadilifu. Ama kuhusiana na upande wa kwanza kwamba hii ni njia ya kisheria inayothibitishwa na sheria kuitumia katika kuthibitisha mwezi, ni kwamba katika njia hii kuna tofauti kati ya maulamaa. Kwa upande maulamaa wa madhhabu ya Imamia, tangia zamani kadiman wa hadithan, kuna ikhtilafu kati ya maulamaa. Kwa mfano sema almashhur baina al-ashab hujjatul bayina, kauli iliyokuwa mashuhuri kwa upande mashia au madhhabu ya Shia Imamia ni kwamba bayina ni hujja, ni njia sahihi ya kuthibitisha kuonekana kwa mwezi. Hii bayina hujja fi thubuti alhilal qadiman wa hadithan, tangu zamani hadi, yani kauli iliyokuwa mashuhuri kati ya maulama wengi wa Imamia ni kwamba baina ni moja njia ya kuthibitisha hilal. Kwa mfano almuhaqiq sahib ash-shara'i au almuhaqiq alawwal sahib ash-shara'i ameinasibisha kwa baadhi au amesema ya kwamba baadhi ya maulama wamekataa kwamba baina sharia sio hoja na si njia ya kuthibitisha hilali, na kwamba mwezi hauthibiti aslan, hauthibiti kamwe kwa kupitia ushahidi. Yani kwa maana kuna kauli ya mashhur na kuna kauli ya baadhi ya maulama ambao hawakubaliana na njia hii. Lakini wadhahaba jamu min alfuqaha ila tafsil, kuna kundi la tatu ambalo wao walikubali lakini kwa ufafanuzi huu ufuatao. Kwanza, kwa mfano mithlu Sheikh Saduq, kwa mfano Sheikh Saduq, Sheikh Tusi, Ibn Hamza, Ibn Zuhra, Ibn Barraj na Al-Halabi, lakini pia sahibu al-Hadaiq. Hawa wamekwenda katika tafsil. Kuna tafsili wameiondoa uchambuzi au ufafanuzi waliotoa katika kukubali, yani almashhuri wanakubali albayina sharia bisura mutlaqa, Yani moja bila kipingamizi, bila kaidi, ni kwamba hii ni dalili. Lakini wengine wakasema hapana, mutlaka nao wakaipinga, wakasema hii haifai. Lakini kuna hao wa tafsili la wana vigezo, wana baadhi ya quyud. Kwa mfano baadhi wakasema idha kana fi samai illa, ikiwa katika mbingu au angani kuna sababu za kufanya mwezi usionekane kama vile mawingu, labda moshi na vitu kama hivyo, wakati huo ndipo inakuwa baina au ushahidi ndio unakuwa ni hoja kuthibitisha mwezi. Wengine wakasema idha lam takun falbayina ghair sharia, kama hapa ikiwa anga ni safi hakuna sababu ya kufanya mwezi usionekane, basi wakati huo sio nini, si hoja na si shar'i. Lakini wengine wakasema kaidi nyingine, wakasema ili baina iwe ni hoja ni kwamba ni lazima wasiwe watu wa eneo lile, bali wawe ni watu wa mji mwingine, wasiwe ni watu wa mji ule. Kwa mfano miji miwili iliyokaribiana, mji huu wanasema wakatokea watu wawili au wakatoka watu wawili wakakushuhudia kwamba tumeona mwezi, wale watu wasiwe ni wa eneo lile, bali wawe ni wa eneo jingine. Katika sharti hilo au kwa kaidi hiyo ndipo njia hii inatumika. Sasa baada ya ufafanuzi huo ni kwamba hivyo tumeona baina inakubalika kwa mashuhuri, japokuwa kuna maulama wengine wameikataa, lakini kuna kundi la tatu ambao wana kaidi zao katika kuikubali. Ama mashuhuri anasema, ama almashhur qalu bi anna albayina hujja mutlaqa, mashuhuri wanasema ni hoja mutlaq, lakini wawafaqahum sahibu alurwa, pia miongoni mwa waliochukua rai hiyo ni sahibu alurwa. Lakini na wote waliofanya taaliki au waliofanya taaliki na sherehe ya Urwa, wengi wao wamekubali kauli hiyo. Na hapa tutaweza kutaja ili kuthibitisha hilo au dalili walizozitumia mashuhuri katika kuthibitisha dalili hii ya tano ambayo ni baina sharia, ni ushahidi wa watu wawili waadilifu. Kuna dalili za aina mbili. Yani, dalili ya kwanza ni zile dalili zinazothibitisha baina katika upande wa qadha, katika masuala, kwa mfano kuthibitisha wizi kwamba mtu kaiba, panahitaji watu wawili waadilifu. Kuthibitisha kwamba mtu fulani kanywa pombe, panahitaji watu wawili waadilifu. Kwa hiyo zile dalili zinazothibitisha uadilifu au shahada na baina sharia katika qadha pia zinaweza kutumika katika upande wa kuthibitisha baina kwa upande wa kuonekana kwa mwezi. Hiyo ya kwanza. Pili ni dalili maalumu zinazohusiana na suala la mwezi lenyewe, ikiwemo riwaya hii ya ambayo ni sahihatu Mansur ibn Hazim an Abi Abdillah alayhi salam annahu qal sum liruyati lhilal, kwamba funga kwa kuona mwezi, waftur liruyatihi, kisha fungua kwa kuona mwezi. Mahalu shahidi ni hapa kwamba fa in shahida minkum shahidan, ikiwa watatoa ushahidi watu wawili, biannahuma raayahu, ya kwamba wameuona mwezi, faqdhihi, basi inabidi ufanye nini? Ulipe. Kwa mfano hapa ni pale ambapo imma mukallaf hakufunga kwa sababu ya kwamba haujathibiti kwake mwezi, lakini baadaye kukatoka ushahidi au wakatoka watu na kutoa ushahidi juu ya kuonekana kwa mwezi, kwa maana ikathibiti kwamba kweli mwezi umeonekana na yeye hakufunga katika siku ile, basi hapa anasema fakhdhi, inabidi ile siku afanya nini? Ailipe. Kwa hiyo utaona katika hapa katika riwaya al-Imamu anasema fa in shahida minkum shahidan, na hii ni uthibitisho wa kwamba albayina shar'iyya, kwa maana mashahidi wawili ni moja ya njia ya kuthibitisha au ya kuthibitisha mwandamo wa mwezi. Lakini riwaya nyingine, na hii ni Sahihatul Halabi, ambayo ni hadithi pia sahihi, inasema inna Aliyan alayhi salam kana yaqulu la ujizu fil hilali illa shahadat rajulain adlain, ya kwamba Imamu Ali alayhi salam alikuwa akisema kwamba mimi siruhusu katika upande wa kuthibitisha mwezi au siruhusu katika kuthibitisha mwezi isipokuwa shahadatu rajulain adlain, isipokuwa ushahidi wa watu wawili waadilifu. Na hapa ni nukta napenda kuiashiria kwamba tunapozungumzia bayina sharia au ushahidi, kama vile ambavyo mahakamani anapoitwa mashahidi kuna masharti maalum, si kila mtu. Kwa hiyo katika suala la mwezi pia ushahidi wa kuthibitisha mwezi kupitia mashahidi wawili, kwanza inataka ni watu wenye kufahamu, wenye uelewa na utambuzi wa masuala ya mwezi. Si kila mtu tu ambaye ataona mwezi aje atoe ushahidi, la, kwa sababu kuna vigezo vyake, kuna masharti maalum ambayo ule ushahidi pia pamoja na uadilifu wa mashahidi, lakini ule ushahidi wanaotoa pia una vigezo vyake, bimaana inabidi utimize nini vile vigezo, ndipo uweze kukubalika kama ushahidi. Kwa hivyo, na hapa si kila mtu, bali mashahidi hawa ni mashahidi watu maalum wenye ujuzi na khibra katika masuala ya nini, ya mwezi. Kwa hiyo ndo utaona kwamba katika sehemu mbalimbali katika jamii za Kiislamu, miasasa ya Waislamu, kuna miasasa mingi inayoshughulikia tu masuala ya nini, ya mwezi, kwa sababu ile ni ilmu maalum. Kwa hivyo inahitaji utaalamu maalum. Sasa kuna baadhi katika makundi ya Waislamu, baadhi wanasema kwamba la, maadamu mtu anasali anafunga basi anaweza kushuhudia. La, kwa upande wa Imamia na Shia Ithna Asharia kauli hii haikubaliki, bali shahidi au mashahidi ni watu maalum, wawe na sifa ya uadilifu, kwamba wawe ni watu waadilifu. Lakini pia tumeashiria kwamba je, yawezekana kuthibiti kwa mwezi kwa kutumia mashahidi wa kike? Hapa naposema rajulaini adilain, yao ni wanamume waadilifu. Je, inathibiti, inajuzu kutumia ushahidi wa wanawake? Kwa upande wa Imamia wanasema hapana. Kwa upande wa kina mama au mwanamke haruhusiwi au haukubaliki ushahidi wake. Yawezekana mwanamke kuna sehemu zingine anaruhusiwa kutoa ushahidi, lakini katika suala la mwezi mwanamke hakubaliki ushahidi wake. Sasa mwingine anaweza kusema je, ni kwamba ye kweli hawezi kutoa ushahidi au nini? Hii ni masala mengine, si kwa sababu tu ni mwanamke, la, kwa sababu hapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au katika sheria ya Kiislamu kupitia mafunzo ametajwa kwamba mashahidi wawe ni wanaume, na haina maana kwamba labda mwanamke ana mapungufu na hawezi kunini, bali hapa kuna kitu inaitwa taabudi, kwamba kitu kinachokubalika kwa swala la mwezi sheria imeainisha kwamba mwanamume ndiye asiaweze kutoa nini ushahidi. Lakini labda pale ambapo itakuwa kuna kama tulivyosema mwanzo, kuna muadili wa nini wa wanaume wawili. Kwa mfano mwanaume mmoja na wanawake wawili, hapa imekubalika kwamba ama wanawake peke yao katika upande wa hilali ni suala ambalo halikubaliki. Ama sasa ule ushahidi ni masharti gani yanayozingatiwa? Pamoja na kwamba ni mashahidi wawili waadilifu, lakini kuna masharti inabidi yazingatiwe, yatimie ili ushahidi wao uweze kukubalika. Lakini nukta ya pili, ushahidi huu sio kwamba wanapita nje majiani wanatangaza umeonekana mwezi, la, wanatoa ushahidi mahala maalumu penye itibari ya kisheria. Kwa mfano, kama ni mujtahidi, wanatoa ushahidi wao kwa mujtahidi. Yule mujtahidi atakapokubali ule ushahidi wao, ndipo ule ushahidi suala lile linafanya nini, linatangaza. Anaweza kasikiliza ushahidi ukakataliwa au usikubalike kulingana na vigezo anavyokuwa navyo. Kwa hiyo inabidi ushahidi ule utolewe ima kwa mujtahid au katika taasisi ambayo inakubalika inayosimamia masuala haya. Na ndio maana mwanzo nikaashiria kwamba jamii yoyote katika jamii za Kiislamu, kwa sababu suala la mwezi ni suala la kila siku, halifungamani tu na mwezi wa Ramadhani, hivyo wanahitaji kuwa na utaratibu mzuri, kuwa na taasisi maalum Ya kuweza kulisimamia suala hili, lakini kuondoa migogoro mbalimbali inayoenea katika jamii ya Kiislamu isokuwa na sababu, kwa sababu kuna wakati mwingine maadui hutumia fursa hizi kuwavuruga Waislamu, lakini kukiwa na jopo maalum, kukiwa na taasisi maalum, kukiwa na haia maalum ya kusimamia masuala haya na kuyawekea taratibu kama mafunzo ya Uislamu unavyosema, bila shaka masuala haya yatakwenda vizuri na hapatakuwa na rabsha. Lakini pia tofauti zilizopo kwa maulamaa zitakuwa ni tofauti zinaeleweka, na zinapojitokeza basi watu ni rahisi kuzielewa, kufahamishwa wakazielewa na kuzipokea, hatimaye kwenda katika yale matendo ambayo wanatakiwa wayatende. Ama njia zingine hizo za kuthibitisha tofauti na hizi tano nilizozitaja ni zipi? Inshallah haya tutafaidika nayo au tutaweza kuyafahamu katika vipindi vyetu vijavyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.